Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hapo kesho, wanawake nchini Tanzania wamehimizwa kushikamana na kushinikiza serikali kujenga uchumi wa kati wa viwanda kwa wanawake ili waweze kuondokana na umasikini miongoni mwao. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Equality for Growth EFG Bi Jenny Magigita wakati shirika hilo likiadhimisha siku hiyo ya wanawake duniani kwa kuwashirikisha wanawake wafanyabiashara katika soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam.
Mi nadhani katika hii awamu ya serikali ya tano, ujumbe ni kwamba wanawake tushikamane, tuweke shinikizo kwa serikali yetu ya awamu ya tano. Alimradi imekuja na mpango wa kitaifa wa maendeleo wa kuwa na uchumi wa kati wa viwanda. Sisi tuna nafasi gani? Lazima tuikumbushe serikali, kuidai serikali na kuomba wabunge wetu na hata bajeti ya taifa iweke fungu maalum kwa ajili ya kusaidia wanawake katika kujenga uchumi wa kati wa viwanda.
Tulikuwa tunaomba serikali iweze kuangalia hasa katika sekta isiyo rasmi na wanawake ambao wako masokoni, kwa sababu huku masokoni tayari baada ya kuona kwamba wanawake kama wanawake hatuna dhamana za kuweza kuweka benki, tumeanzisha vikoba, basi waelekeze macho yao kwenye vile vikoba tulivyovianzisha kule, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza kujisimamia wenyewe na tunaweza tukarejesha kama inavyotakiwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imeanza kujenga karavati katika soko la ndizi la Mabibo ili kusaidia magari makubwa yanayoingia sokoni hapo kwa ajili ya kuagiza vyakula mbalimbali kutoka mikoani kuweza kupita kwa utaratibu unaotakiwa tofauti na awali. Akiongea na Kurasa, fundi sanifu kutoka jengo la uhandisi wa manispaa ya Ubungo Bwana Mtumwa Juma amesema karavati hilo linalojengwa kwa sasa litasaidia kuzuia hatari iliyopo ya kuanguka kwa magari wakati yanapita katika eneo hilo, hasa nyakati za mvua.
Kwa ridhaa ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, alituma wahandisi kuja kuangalia hali ya daraja lilivyo. Ikaonekana kwamba daraja kweli haliwezi kukidhi kupitisha magari yanayoingia sokoni. Ndipo mkurugenzi alipoamuru mara moja ujenzi wa kalvati lifanywe ili kurahisisha upitishaji wa mizigo, wananchi wanaokuja sokoni na kutoka wapite vizuri kwa urahisi bila tatizo lolote. Hususan kipindi hiki cha mvua kinachokuja, mizigo na watu waweze kuingia na kutoka kwa hali nzuri. Endapo kalvati hii itakwisha, kalvati ina ukubwa wa mita 10 upana, inaweza kupitisha gari mbili kwa wakati mmoja, na watu tumewekea njia kule ya kupita kwa miguu. Walidhibiti tu katika hali ya utunzaji wa barabara, wasiruhusu wafanyabiashara kuwaweka na kuwapanga kwenye barabara hii ili waweze kuruhusu magari na wananchi wapite na kutoka sokoni bila pingamizi yoyote.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania Tigo imewahimiza Watanzania kujiunga na mpango wa bima mkononi ambao umekuwa ukiwasaidia Watanzania wengi kuwakinga dhidi ya majanga yasiyotarajiwa yanayoweza kuwa na athari kubwa kwa hali ya kifedha kama wasingekuwa wamejiunga. Mkuu wa huduma za kifedha kwa simu kutoka Tigo Bwana Ruan Swanepoel amesema kwa sasa ina wateja hai zaidi ya 200,000 na kueleza kuwa bima mkononi ni mfumo mpya wa bima kwa Watanzania wa kawaida na inawasaidia kupata bima ya maisha, ugonjwa na ajali kwa wateja wanaotumia huduma ya Tigo Pesa.
We are happy that Bima Mkononi has touched the lives of many Tigo customers, as has been evidenced by the testimonials from the beneficiaries we have here today. We therefore encourage more Tigo customers to join the service and enjoy the benefits of an affordable microinsurance scheme for them and their families.
Mimi nashukuru Bima Mkononi waliniwezesha baada ya mimi kuumwa na kulazwa hospitali siku 21. Nililazwa na nilivyotoka niliwakilisha vitambulisho vyangu vyote, nyaraka zote kule, na waliweza kunilipa hela yangu kwa njia ya Tigo Bima.
Nikawa nimepeleka zile dokumenti zangu zote katika Tigo Shop iliyopo karibu nami, na baada ya siku kama tatu nikawa nimepigiwa simu kwa confirmation zangu za document zimekuwa confirmed. Kwa hiyo wakawa wamenitaarifu kwamba baada ya siku 3 nitapokea pesa.